Mwaka 1933 katika nchi ya Peru aliweza kuzaliwa msichana aliyeitwa Lina Medina, na mwaka 1939 akaweza kujifungua mtoto wa kiume. Ilikuwaje? Hii ni Bongo in Motion na mimi ni MC Made in SBA. Twende sambamba. Mwaka 1933 katika nchi ya Peru aliweza kuzaliwa msichana kwa jina Lina Medina. Lina Medina alikuwa akiishi na wazazi wake, lakini baadaye wazazi wake waliweza kugundua kitu katika mwili wa mtoto wao Lina Medina. Wakati huo Lina alikuwa na umri wa miaka 5 na miezi 7 tu. Walishangaa ghafla tumbo lake linaanza kuwa kubwa, hivyo walihisi kwamba mtoto wao alikuwa na uvimbe tumboni. Waliweza kumchukua Lina Medina na kumpeleka katika hospitali. Uchunguzi wa kitabibu uliweza kufanyika pale na kuweza kugundulika kwamba Lina Medina aliweza kuwa na ujauzito wa miezi 7 kwa wakati ule. Kila mtu alipigwa butwa kwamba inakuwaje kwamba mtoto wa miaka 5 na miezi 7 ana ujauzito wa miezi 7. Miezi miwili baadaye Lina Medina aliweza kujifungua mtoto wa kiume mwenye uzito wa kilo 2.7. Aliweza kujifungua kwa njia ya operation kwa sababu Lina Medina alikuwa bado mdogo sana. Alivyoweza kuhojiwa hakuwa na jibu la kusema kwamba nini kiliweza kutokea hadi yote yale akaweza kutokea mpaka yeye anajifungua mtoto. Mtoto wake aliweza kupewa jina la Gerardo. Gerardo alikuwa ni daktari aliyemsaidia Lina Medina wakati wa kujifungua. Babake mzazi aliweza kushikiliwa na polisi kwa ajili ya mahojiano zaidi, kwani alishukiwa kwamba yawezekana aliweza kufanya unyanyasaji wa kijinsia katika mwili wa mtoto wake. Baadaye baba yake aliweza kuachiwa baada ya kwamba askari waliweza kukosa ushahidi, hivyo aliweza kuachiwa huru. Mtoto wa Lina Medina ambaye ndio Gerardo aliweza kufariki mwaka 1973 akiwa na umri wa miaka 40. Ugonjwa uliopelekea mauti yake ni kwamba aliweza kupata ugonjwa wa bone marrow, ambapo bone marrow maana yake ni uroto. Uroto tunajua kwamba ni ute ambao unakuwa katika mifupa ya mnyama, na kazi yake kubwa huwa ni kuwa hutengeneza seli za damu, hasa hasa seli nyekundu. Lina Medina aliweza kuolewa mwaka 1972 na hapo aliweza kupata mtoto mwingine wa kiume, hivyo akawa na watoto wawili, na huyo mmoja ambaye ndio Gerardo aliyempata katika umri wa miaka 5 aliweza kupoteza maisha katika mwaka 1979. Katika umri wa utotoni sasa, wakati Gerardo ndiye anakuwa, alikuwa akidhani kwamba Lina Medina ni dada yake. Angalia, Lina Medina wakati anajifungua mtoto huyo alikuwa na umri wa miaka 5 tu, hivyo mtoto wake alikuwa anamzidi miaka 5. Mtoto wake alivyofikisha umri wa miaka 10 ndipo alipokuja kugundua kwamba Lina Medina hakuwa dada yake bali alikuwa mama yake mzazi. Kumbuka Gerardo ana umri wa miaka 10, mama yake ana umri wa miaka 15. Kwa hiyo Lina Medina hadi sasa historia inamtambua kwamba yeye ndio mama mdogo kabisa yani kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Anatoka katika nchi ya Peru. Unaambiwa kwamba Lina Medina hadi sasa kama bado atakuwa hai basi atakuwa na umri wa miaka 99. Katika tafiti zetu Bongo in Motion basi hatujaweza kupata chanzo chochote kinachosema kwamba Lina Medina alipoteza uhai. Hivyo sasa hii hapa ni Bongo in Motion na hiyo ni mwangaza kuhusiana na mzazi mdogo kuwahi kutokea duniani. Wapo wazazi wengine pia ambao wamewahi kutokea wakiwa na chini ya umri wa miaka 10. Mmoja amewahi kutokea katika nchi ya India akiwa na miaka 6. Mwingine alijitokeza tena Peru huko huko kwa kina Lina Medina akiwa na umri wa miaka 8. Na sehemu nyingine za dunia imewahi kutokea pia. Ila Lina Medina, historia inamtambua kwamba yeye ndio mama mdogo kabisa kuwahi kutokea duniani. Hii ni Bongo in Motion, kama huja subscribe basi subscribe, na mimi ni MC Made in SBA. Bye bye.